Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, what's trending kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba we have new couples in town ambao wameenda mbele na kufunga pingu ya maisha, na ni Asiah Njoki na Anto. Kama hamjui, Asiah Njoki ni sistake mdogo Bernice Saroni ambaye ni USA based music promoter na pia ambaye ni cousin wake Samidoh the Mugithi Kingpin. Na huyu mwanadada hivi leo aliweza kufunga ndoa ya maisha na ikaweza kupelekea dadake kutoka kule USA na kuja humu Kenya kuweza kuattend wedding ya kwake, na aliweza kusema kwamba tangu mama yao aweze kuiaga dunia aliweza kujitwika jukumu la kuact kama mama, na ndiye amekuwa mama kwa siblings wa kwake. Na alienda mbele na kudokeza kwamba huyu dadake mdogo Asiah Njoki for well now alikuwa akimsumbua akiwa mdogo, na ikaweza kupelekea Bernice Saroni sometimes kumpiga, kumblock na sometimes kutoongelea na kutoongea naye, lakini hayo yote yalikuwa kuhakikisha kwamba ame turn to be the best version of herself, na akaweza kufurahia na kusema kwamba hivi sasa huyu sister yake Asiah Njoki amekuwa mwanamke mkarimu. Na pia alienda mbele na kusema kwamba her mother ambaye ni marehemu alikuwa na dream kwamba watoto wake wasiteseke, na ndiposa ikaweza kupelekea Bernice Saroni kuweza kuhakikisha kwamba sista zake wameweza kupata maisha bora. Na pia alienda mbele na kumuishia all the best kwa hii ndoa yake changa na kusema kwamba aweze kuwa submissive na anamwombea vyema kabisa hii ndoa yake iweze kudumu forever. Na pia alienda mbele na Quinty na kusema kwamba kama ndoa ikikataa asijifinyilie katika ndoa kwa sababu mikono yake ipo wazi, atazidi kumsupport. Na hii video iliweza ku trend sana pale kwenye mitandao na wengi wakaenda mbele na kumfananisha Asiah Njoki na demu wa Facebook, wakaenda mbele na kusema huyu nilikuwa nadhani ni demo FB anafanya harusi, lakini kumbe ni Asiah Njoki. Sikiza hii video yake tafadhali na usisahau kusubscribe pale.
So this has been the day we have been praying for, not only me, even your own mother. This has been her wish to wear this white gown, but she wasn't able to wear it. But today I'm so happy. Even if she's in heaven, you have worn this gown, not only for you, but for her. We have walked this path with you as your mother. It has not been easy. Umenisumbua kichwa, nimekuchapa, nimekublock, everything a mother could have done. Now I've even told you, don't even talk to me, I'm done with you. But all that I did out of love. It's because I loved you and I wished you all the best. As your mom, her last day in this world, she told me, watoto wangu wasiwahi kula shida, Bernice. And I told her, as long as I'm alive, auntie, your children will not suffer. And the Lord has been graceful. It has not been me, but the grace of God has been sufficient for me to be able to make her wish come true. Through this day, I release you to Anto. May you respect him, be submissive, love him, go build your home. But if ikikataa, my hands are always welcome. My hands are always open for you. Usiende huku uchapwe, then you feel like your bed is gone. My house is always open for you. I love you and I wish you the best. Okay? May the will of God be that the till death do you part.
Amen.
It's a happy day.